Thamthilia ambayo upo, lakini uko na waigizaji wa kongwe wengine sura mpya. Experience yako kwenye Ahadi na Ahadi ni kitu gani hasa?
Najizuia kuongea mengi sana kuhusu Ahadi kwa sababu naweza nikavuruga vitu ambavyo mnatakiwa mvione, lakini ni series ambayo imemfanya mimi nimeigiza kama HANS, mtu anaitwa HANS mle ndani. Na HANS huwezi kusema ni mtu wa aina gani, kwa sababu kuna characters nyingi sana tofauti ambazo zinakuja zinajiachia muda baada ya muda. Kwa hiyo inavyoanza, inavyokuja kuendelea, inavyokuja kuishia ni vitu vitatu tofauti, na yule mtu naye pia anakuwa amebadilika kabisa, ni kama watu watatu tofauti, kwa sababu kuna kufeki, kuna kuigiza, kuna kufanya nini, vitu vyote anavifanya humo ndani. Kwa hiyo siwezi nikamdefine kwamba HANS ni mtu aina gani, kwa sababu mle ndani ana parti zote tatu ambazo ni tofauti kabisa, lakini ni a big challenge kwangu mimi kuweka na factor ya kwamba pia vitu vyote vinatakiwa viende speed speed. Tunafanya sisi sio wenyewe nyumbani na wanatujua sisi tunafanyaje vitu vyetu. Kwa hiyo hizi changamoto tunazikabili, lakini na timu moja ambayo ni nzuri sana kusema kweli, na wasifu sana kwa kuweza kufanya kazi kubwa sana, kufanya kazi nzito. Na mimi pia ni changamoto kubwa sana kwenye hii team kwa sababu ya ubize mwingi nilionao. Ukitofautisha labda na hata watu wengine ambao naweza nikawa niko nao labda kwenye team saa nyingine. Kwa hiyo saa nyingine naweza nikawa changamoto, na najua watakuja kuvisema tu kwamba it sometimes inakuwa changamoto, lakini it's understandable na ni kazi kubwa sana ambayo tumefanya. Yes.
Mmetumia muda gani hasa kuhakikisha kwamba hii tamthilia inakamilika? Kwa tunafahamu una vitu vingi as you said, una matamthilia mengine mpaka leo hatuna episode 3 wala season 3, una movie, vitu kama hivyo. Muda gani umetumika kuitengeneza Ahadi mpaka leo tunaenda kuitazama?
Kwa mimi mpaka sasa hivi nimekuwa niko kama ni siku ya 20 nipo kwenye shoot na inaendelea. Ni siku ya 20 nipo kwenye shoot na inaongelea ni consecutive. Nilibreak tu hapa katikati kwa sababu nilisafiri kidogo kama siku 3, lakini consecutive mpaka sasa hivi ni kama siku 20 jumla kwa watu wengine kama walikuwa wameendelea kushoot wao kama wao. Na mategemeo inaweza kachukua labda miezi miwili mpaka mitatu kuweza kukamilisha kila kitu, lakini hopefully labda vitu vinaweza vika catch up faster ili tuweze kwenda mbio zaidi, kwa sababu kama hivyo inaweza kuwa inaonekana episode 4 kwa wiki, hizo ni nyingi sana kusema ukweli ukilinganisha na wenzetu wanafanyaga episode 1 kwa wiki. Kwa hiyo changamoto tunaangalia jinsi gani tunaweza tukakimbia nayo, lakini for now twende tu hivi hivi. Yeah.
It pays a lot, eh?
Nini hiyo? Kuna mengi makubwa zaidi ya malipo, but it's okay. Yeah.
Una maintain vipi? Maana una vitu vingi sana unafanya. By the way, last time tuliona ulikuwa nakupenda kufa, sijui ile ilisha kufa na danga na vitu kama hivyo.
Danga.
Sasa hivi tumekuona kwenye tamthilia mpya. So far una maintain vipi?
Unajua ujana wanasema ni maji ya moto. Kwa hiyo usipoweza kufanya vitu vingi sasa hivi hautaweza kuvifanya vitu vingi baadaye. Kwa sasa hivi najaribu kushika vitu vingi kwa wakati mmoja niweze kufanya vingi pia katika hali ambayo ina ufanisi. Na timu kubwa ofisini kwangu na zaidi ya watu 26 sasa hivi. Kwa kila mmoja akiweza kushika sehemu yake na akafanya vizuri, sidhani kama mimi naweza nikauona ule ugumu wa hizi kazi ambazo tunazifanya. Lakini watu utaona ninafanya vitu vingi. Waje na timu kubwa na ndio itakuwa inafanya kazi kwa ufanisi. Kama hizo ambazo mmezitaja, of course sitaka kuzitaja sana. Zote zinaendelea na zinaendelea vizuri. Hiyo ni kitu cha kuongelea tena siku nyingine, lakini hakuna ambacho kilichokufa. Vyote vimepause, ambao sio jambo zuri nayo pia. Naweza kusema kupause sio jambo zuri kwa sababu matusi nayokula ni mengi sana. Hamna siku ambayo naamka bila kupata tusi ya chochote kuhusiana na zile content, which nasema ni kizuri kwa sababu sidhani kama maproducer wengi sana wanatukanwa kwa content ambazo hazipo. Watu kunitukana mimi kwa sababu sijaendeleza zile content, kuna hali fulani kwamba nimewagusa na zile content ni nzuri. Kwa hiyo changamoto yangu ni kuziendeleza na kuhakikisha watu wanapata kitu ambacho kweli wanakitarajia, kuliko ni yale mambo unamwekea mtu lambalamba mdomoni alafu unaiondoa, anaiangalia jinsi inavyoiukia mbali na macho yake. That's what ambao mimi nimefanya. So I'm trying to correct that na tutaendelea mbele vizuri.
Umekuwa ni mtu fan wa drama nyingi sana kwenye social media, kwenye Instagram, na unapost zile clip zako ambazo mara nyingi huwa tunaziona.
Mimi
Kuna ukweli wowote kuhusiana na ile clip yako ya mwisho ambayo amesema siri?
ya mwisho hii. Nani?
Siri.
Siri ya nani?
Uliuliza kuhusiana na kama una jina la girlfriend wako anaitwa nani?
Wapi?
Kwenye Instagram nimeona ile clip.
Nikasema nini?
Siri ameuliza kwamba jina la girlfriend wangu anaitwa nani, ukasema you don't have a girlfriend.
Mimi nilisema sina girlfriend.
Kwenye ile clip ile.
Mahusiano ni changamoto na changamoto kama changamoto zingine, kwa hiyo tuzibebe kama zilivyo. Siwezi kuongelea hayo, tuongelea kazi tu kwa sasa.
Okay, Idris, pia tumeona ya mwisho, ya mwisho.
Nitarudi baadaye tuipige jamani. Yaani nimechelewa afu na bado nitachelewa zaidi.